Dada, we Dalena, unaenda wapi sasa?
Una shida gani lakini? Nakokwenda pana kuhusu nini lakini?
Hivi hali ya mama haikugusi hata kidogo?
Hali gani unayoizungumzia? Barabarani kuna vichaa wangapi?
Hivi unajua nashangaa sana. Mama ametulea kwa shida, leo hii kapata matatizo, inabidi tumuonyeshe upendo. Wewe unamsema mama hivyo? Hemu ishi maisha, uhalisia wa maisha yako basi.
Okay, inatosha sasa. Nikitoka kwenye mishemishe zangu tutakuja twende tumtafute, lakini sioni sababu kwa sababu yani kujizalilisha yani. Anyway, nikitoka tutaenda tumtafute.
Yule ni mama yetu. Kuwa kichaa akuondoi kutubeba tumboni miezi 9. Dada anakosea sana. He Mungu wangu, kwa nini inakuwa hivi? Imefikia hadi hatua mama analala kwenye madampo kweli? Mungu, nimekukosea nini? Mama, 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 amka twende nyumbani mama yangu. Amka twende nyumbani mama yangu.
Mwanangu, niache basi nipumzike.
Mama, amka twende nyumbani, hauko peke yako.
Nimeoga nipumzike mwanangu, niache.
Hauko peke yako, sisi wanao tupo. Hemu amka twende nyumbani mama.
Mwanangu nini? Niache nipumzike, nimetoka kuoga nimepumzika hapa, niache nilale. Si nipo nyumbani.
Mama, angalia upo kwenye dampo mama, amka twende nyumbani. Angu, amka twende nyumbani.
Dampo.
Hivi Dalena, unioni ninachokifanya hapa? Huwezi kuja tukasaidiana kumtibia mama. Mama ameumia mguu. Badala uje tushauriane tunafanya nini, wewe uko unachezea simu. Simu itakusaidia nini lakini?
Naomba usinipigie kelele. Wewe na wewe kichaa mwenzako maka uenda na ushakuwa kichaa na mambo yangu mengi ya kufanya.
Hivi unajisikia unachokiongea?
Wewe si ushakuwa na roho nzuri, msaidie, kwani lazima sote tufanane?
Kwa unakuwa na roho mbaya kiasi hicho lakini?
Wewe mwenye roho nzuri si uko unamsaidia, kwani lazima sote tufanane?
Shida gani lakini wewe?
Hivi wewe unajikuta nani wewe? Puuzi mmoja wewe. Hivi una akili sawa sawa wewe? Yaani kumbe mama kuumia vile chanzo ni wewe.
Ndio uje hapa unimwagie maji, nitakupiga.
Sasa unataka kufanya nini? Nipige?
Tena nitakupasua kabisa.
Nipasue.
Tena fumba mdomo wako. Imagine ungekuwa wewe. Niko katikati ya watu wanakuja ananipalamia, tena nilikuwa nimevaa zangu vizuri nimependeza, ananichafua kabisa.
Yaani ngoja nikwambie kitu. Una laana ya mama wewe. Yaani unathamini wanaume zako huko, mako unaona si chochote si lolote. Una akili sawa sawa kweli wewe?
Wewe endelea hivyo hivyo kunizoea. Maana naona na wewe akili huna sasa hivi, ushafanana mama yako, nitakupiga.
Wewe unazo.
Wewe nijibu hivyo uje uone.
Si nipo hapa nipasue.
Nyie mabinti, kuweni makini na mama yenu. Mimi hela sikuziokota, nilizitafuta kwa jasho. Naomba mchunge mama yenu, shapata hasara mara nyingi mnajua. Sasa hivi ni mara ya pili mama yenu anaingia dukani kwangu, anachafua vitambaa vyangu, anaharibu vitu vyangu. Mnaweza kunilipa?
Pambana na kichaa wako.
Samahani sana dadangu. Nisamee kwa ajili yake. Mama yetu kama unavyomuona hivyo ni mgonjwa.
Samani hata haitoshi. Kama mnafunga kamba mfunge kamba, mimi nishachoshwa. Hizo hasara mimi nizipeleke hapa, watu wengine watakuja wafanye vibaya. Ningempeleka magereza akafungwa, mngempata nyie? Hamna budi kumtunza mama yenu kama alivyowatunza nyie.
Odi. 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 Dada, shikamoo.
Marahaba za saizi.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Za kazi.
Nzuri. Anauza gonja.
Asante. Bei gani?
2500.
Basi naomba za shilingi 2000.
Nyie mtoeni huyu kichaa. Sikia siku anapewa chakula kila siku jamani.
Huyo si mama.
We nawe hayakuhusu, fanya alokuleta hapa.
Wewe ndo kunijibu hivyo? Si mamako yule amekuzaa kabisa, kakuweka tumboni miezi 9. Alafu sasa hivi unamwacha katika hali ile kweli? Sasa hivi unamchungulia unainama. Nini sasa?
Hivi kwa unataka hapa kumtangazia hapa kila mtu afahamu, si ndio? Kwa mamangu ni kichaa, si ndio?
Mimi sijapenda. Fanya hivi, mchukulie basi hata chakula kidogo, Kama unaogopa we nunua afu nipe mimi nitampelekea.
Una huruma sana eh? Au unataka hapa kila mtu ajue kwamba huyu ni mama yangu kichaa, si ndio? Huyu ashakuwa kichaa. Hapo kwenye mishemishe zake akimaliza ataondoka. Wewe inakuhusu nini? Basi kama una huruma, mfuate umnunulie mwenyewe chakula.
Hivi unajua unakosea, unaongea kwanza unayasikia kweli? Eh? Mimi siwezi nikawa na rafiki kama wewe. Yaani unamwacha mama yako anateseka vile, anaenyeka na amekuzaa. Mimi naomba niondoke.
Subiri sasa nikulishe mama. Subiri sasa. Subiri nikulishe. Subiri sasa mama, subiri. Usubiri. Subiri sasa.
Lakini si ungemfungua.
Yaani wewe tukimfungua hapa kuja kumuona sijui baada ya siku ngapi. Bora tu hata nilivyomfunga hivi.
Jamani, mimi nitakuwa nawasaidia, kwa hiyo usijali. Kwa hali yoyote ile nitakuwa nawaletea chakula. Umesikia hali ya mama naiona kama ilivyo hivyo. Dada yako ni rafiki yangu, lakini yeye ajui kwanza kama niko hapa, umesikia? Na hapendi tupajue hapa, lakini mimi nimefanya vyovyote vile ili nije niwe nawasaidia. Kwa hiyo usijali, mama ni mama tu.
Nitashukuru sana.
Kwa hali yoyote lazima tumsaidie. Yeye kama ameshindwa kutambua thamani ya mama, na sisi pia tuna wazazi, si ndio? Ehe, kwa hiyo usijali mdogo wangu.
Yaani hali ya mama inaniumiza sana. Yaani nateseka. Nateseka sana na mama. Dada hana msaada wowote. Yaani kama vile sio mama yake aliyomzaa. Yaani dada ni ana roho mbaya. Yaani nateseka na mama. Mi ndo najua yuko wapi. Mi ndo najua anakula nini. Yaani mimi ndo kama baba na mama. Yaani dada athamini kitu chochote, ajui kama huyu ni mama yake. Yaani nateseka.
Usijali mdogo wangu, nitakuwa na wewe bega kwa bega, tutashirikiana.
Hali ya mama inaniumiza sana.
Acha.
Mama si utulie, lakini sikukati na kukata kucha.
Acha usinikate. Utanikata, acha.
Nakata kucha.
Kucha.
Nakata kucha, tulia basi. Tulia. Tulia basi nitakukata. Tulia.
Utanikata.
Tulia basi. Nakukata kucha.
Acha. Acha utanikata.
Nakukata kucha, sikukati, nakukata kucha.
Utanikata, acha. Acha. Acha.
Acha basi mama, nakukata kucha na wewe.
Acha, acha.
Tulia, mimi nakukata kucha, nakukata kucha sikukati.
Acha utanikata.
Halo mpenzi. Mi mzima, sijui wewe. Kwa kweli nashukuru sana. Keki nimeipata ni nzuri. Nashukuru sana. Kwa kweli leo siku yangu itaenda vizuri kwa kweli. Yaani siku yangu ya kuzaliwa leo itakuwa nzuri kwa kweli. Itapendeza sana. Nyumbani itakuwa siku nyingine tu. Siku nyingine tu, hata usijali. Babangu mimi ashafariki muda. Asante. Kuhusu mama yeye ni kama sina tu.
Aya, sawa, asante. Nakupenda.
Yaani ngoja nikwambie kitu. Yaani kuanzia leo sibishani tena na wewe. Maana nimegundua una akili. Yaani mamako amelala hapo unadiriki kuambia wanaume zako kwamba mamako ni kama una. Kwa hiyo aliyelala hapo ni nani? Yaani unajua nashangaa. Siku yako ya kuzaliwa unaikumbuka na unasherehekea. Lakini tumbo lililokubeba miezi 9 na ziwa lililolinyonya unaviona havina thamani. Sawa, ni siku yako ya kuzaliwa sijakataa. Lakini unadiriki kuambia wanaume zako kwamba mamako ni kama hayupo aliyakuwa amelala mbele yako. Yaani nao wanaume kama wanakusapoti, basi unatembea na wanaume za watu au wana akili kama za kwako? Maana nimegundua una akili. Kuanzia leo we si ndugu yangu, yaani sikutambui.
Wewe, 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 wewe.
Yaani nakuchukia, nakuchukia. Nini? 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 We, unataka kumpiga mamako?
Wewe.
Mpuzi nini?
Yaani nyinyi mnaniibiaje keki yangu nyie?
Unajua ni shetani.
Nataka shetani, nyie ni shetani wakubwa, mnaniibiaje mimi siku yangu ya kuzaliwa? Wewe, jishikilie wewe. Na uwezo wa kumlipa ninao.
Pumbafu zako unamlipaje? Kwenda huko.
Kiukweli binti, mama yako hawezi kupona. Hata nikifanya chini juu, tatizo la mama yako siliwezi kabisa, siliwezi.
Mganga, naomba unisaidie. Fanya unavyoweza wewe. Ikiwezekana yani hata umpoteze aende mbali kabisa yani. Mama ananiaibisha sana hapa mjini. Yaani fanya unavyojua wewe umpoteze kabisa, atokomee aende mbali kabisa yani.
Ila masharti ni makubwa, utayaweza?
Ndiyo, mimi nipo tayari kwa lolote, nitafanya chochote.
Uko tayari kweli?
Ndiyo, nitafanya chochote yani. Yaani umpoteze aende hata mbali, yani fanya chochote, mimi nipo tayari.
Kabla sijakupa masharti yangu ya dawa, naomba ukubaliane na ninachokwambia. Mama yako akirudi utapata matatizo makubwa. Anatakiwa asirudi nyumbani hata siku moja. Yaani aende mbali kabisa.
Sawa mganga.
Na pia akirudi mtabanana hapo nyumbani. Uko tayari?
Ndiyo, mimi nipo tayari, Ndiyo, nipo tayari, nitajitahidi.
Uko tayari? Ongea na maneno yako 10. Weka hela ya mizimu na kukabidhi hii dawa. Hii dawa hakikisha unaiweka kwenye kitanda anachoweka kichwa, yani kwenye mto.
Ndiyo.
Na usikosee masharti. Ukikosea masharti ni juu yako.
Sawa.
Ah, shika. Unaweza ukaondoka, na pia usiangalie nyuma. Na ukikutana mtu yeyote usiongee naye.
Mpuzi wewe, unaona nakimbizana na mama huko, hata kunifata hamna. Kwa bahati mbaya alikuwa ndani sijamfunga, ametoka ndani anakimbia. Ni kama hali yake imebadilika, afu uko unafua nini upuzi?
Niwafuate mimi yananihusu nini mimi?
Ya kuhusu nini kivipi? Yule si ni mama yako?
Hivi unajua ushachoka maigizo yako wewe?
Yule si ni mama yako?
Eh?
Maigizo gani?
Si mama yako wewe ndo unamwonea huruma kila siku humo ndani.
Kwa hiyo wewe hakukuzaa, si ndio?
Mimi anihusu, anakuhusu wewe na hizo huruma zako zitakuponza nakwambia.
We dada, Dalena, hivi usingizi unautoa wapi lakini? Leo siku ya tatu mama haonekani. Nimemtafuta mji mzima sijamuona. We usingizi unautoa wapi lakini? Kumbuka mama amehangaika na sisi mpaka tulipofikia hapa. Ametubeba tumboni miezi 9. Wewe unashindwa kumvumilia tu kwa matatizo yake haya.
Usinipigie kelele, unanisikia? Wewe unakuaga tu na kielele muda wote. Yaani hivyo una usingizi kweli? Nikikwambia ushakuwa kichaa kama mamako uelewi, eh? Ningetegemea huu ndo muda ufurahi kabisa, tumekaa kwa amani, tumepumua ndani, kichaa hayumo. Au na wewe mwenyewe ushakuwa kichaa kama mamako, eh? Unakuwa hata utumie akili. Hivyo wewe ukoje wewe? Kielele tu ndo kimekujaa. Kama una usingizi basi wewe kaa, wenzio tumechoka, tuna usingizi. Tuache. He?
Samani dadangu.
Bila samani.
Habari yako?
Nzuri.
Samani kama nakupotezea muda. Mi kuna mtu namtafuta.
Mtu gani?
Namtafuta mamangu kama unavyomwona kwenye hii picha. Wiki 2 zilizopita nyuma alipata matatizo ya kuchanganyikiwa.
Mm.
Kwa hiyo tuna siku 3 mama ametoweka nyumbani na hatujui alipo. Umeshaweza kumuona sehemu yoyote?
Huyu mwanamke nakumbuka nilimuona mjini.
Ulimwona?
Ya, nilikuwa natokea chuo, nilikuwa naenda kupanda boda hapo mjini. Nikamwona yuko anavuka barabara, kidogo agongwe na gari. Ila Mungu alisaidia, hakuweza kupata ajali.
Maeneo gani?
Alikuwa anaelekea dampo la mjini.
Mjini?
Ya.
Haya, asante dada, nashukuru.
Pole.
Asante. Hey, kumbe hapa dampo ameshalitoa. Hivi pale sokoni sikuna dampo? Nipeleke kwenye dampo lile la sokoni pale stendi.
Leo ulazimisha bora mtu ukazunguka.
Samani dada. Shikamoo. Eti huyu mtu unamfahamu?
Huyu mama yaani kwenye sura sio mgeni kwangu.
Haya, asante.
Sawa, jaribisha sehemu zote nenda.
Samani kaka zangu za sasa hivi. Samani, namtafuta mamangu. Sio kumuona sehemu yoyote.
Ni nani?
Ni mamangu namtafuta.
Hebu tumuone. Huyu ni nani?
Ni mamangu.
Mama yako huyu?
Ndio.
Eh bana, huyu mtu kama nimemuona Kashai lakini ana matatizo ya akili kama mtu aliyochanganyikiwa hivi.
Ndio, ana matatizo ya akili.
Ana matatizo ya akili eh?
Ndio.
Mama nimemuona Kashai huyu je huyo? Eh.
Kashai huku?
Eh. Si ndio sasa umeona kama kidogo mtu ana matatizo kwenye mauchafu chafu hivi anatembea ana matatizo ya akili eh?
Ndio.
Aisee, nenda kule dampo kwa maeneo ya Kashai.
Ndio.
Aisee, pole sana, kumbe mama yako huyu.
Haya, asante.
Huyu mimi nimemuona ujue yuko anazunguka zunguka mtaani ni kama kichaa kichaa hivi. Eba, twende. Tuondoke.
Mama, mama, njoo twende nyumbani. Njoo twende nyumbani mama. Njoo twende nyumbani. Samani kaka, naomba unisaidie.
Hivi wewe utaacha lini kuniingilia kwenye mambo yangu?
Mambo yapi?
Kwa hiyo umeona sisi hapa kukaa kwa amani haiwezekani. Mpaka umeamua tena urudi huko unakokujua wewe ubebezane na huyo kichaa wako, si ndio?
Ngoja nikwambie kitu. Huyu unayemuita kichaa hapa ni kwake. Ni kwake alipoachiwa na mume wake. Na kama kuna mtu yeyote wa kuondoka humu ndani, muda wote anaojisikia basi ni wewe na sio mama. Nachunga huo mdomo wako. Dada, we Darlene,
Nini lakini? Unataka nini? Umechoka?
sinaongea na wewe.
Yaani umechoka kuongea na kichaa wako huko, umeamua urudi tena kwangu, si ndio?
Aya, yote sawa. Yote tuyaache. Ila dada, fanya ubinadamu basi. Yule ni mama yako. Mama ana njaa sana. Pindi nampata alikuwa anakula mabaki ya vyakula. Sasa kwa kuwa wewe una chips hapo, naomba unipatie japo nimpelekee ale, mama ana njaa.
Eti mpe yale. Umeamua kuwa mpole sasa hivi, si ndio? Mdogo wangu umekuwa sasa hivi. Hivi unajua nateseka vipi kupata hii chips? Eh? Kama vipi nenda ukadange upate hela umnunulie mama yako chips.
Tulia mama, tulia nikuoshe. Tulia mama yangu uoge, una siku ngapi hujaoga? We Diana, we Lena, we dada njoo nisaidie basi.
Wewe punguza sauti usinipayukie.
Ha? Hivi wewe ukoje? Huyu naye vipi? Yaani nguo za mama yako unatupa chini kweli? Yaani na mashaka na wewe. Wewe unawezekana sio damu ya huyu mwanamke. Yaani roho yako haina huruma hata kidogo. Yaani dada ni una roho mbaya. Na utakuja kukutana na kitu kizito. Hakuna mtoto aliyemfanyia hivi mzazi wake na akabaki salama. Tutaona.
Vipi?
Vipi nini?
Mtu mwenyewe umechelewa, umetupa kazi toka asubuhi. Sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi ni saa ngapi?
Yaani tumekubaliana unanifokea kabisa au si kazi yako au?
Hata kama kazi yangu umechelewa, heshimu kazi ya mtu.
Niheshimu kazi ya mtu au nisikulipe?
Akala ngee changu mimi niondoke. Ndio hii hela utupatia?
Ndio yenyewe.
40,000 tulikubaliana 40,000.
Ndio hiyo tulokubaliana, kama vipi iache.
Siku nyingine heshimu kazi ya mtu. Sio kila mtu anachukulia sijui nini.
Yaani wewe mwanamke nakuchukia, nakuchukia wewe mwanamke wewe. Yaani umenizalilisha vya kutosha, nakuchukia. Yaani wewe ndio kunizalilisha mimi hata barabarani nikiwa natembea. Siku yangu ya kuzaliwa umeniharibia keki. Yaani nakuchukia wewe, nakuchukia. Hata hicho kichwa chako sijui hata kwa nini hata hakiponi. Eh? Kuchukia mwanamke unanizalilisha kila siku, natamani hata nikupoteze yani. Yaani tena yani uozee hapa hapa, sitamani hata kuona tena ukilandalanda huko mjini. Puh.
Habari za mida Lena.
Salama.
Majibu yetu yako tayari. Tumefanya kipimo cha kujua kama wewe ni mjamzito na kipimo chetu kinaonyesha kwamba tayari wewe ni mjamzito.
Ah. Daktari, sasa mimi nafanyeje? Sipo tayari kabisa.
Hapana, kwa nini hauko tayari?
Mi kwanza yani kwanza umri wangu bado mdogo, alafu sasa hivi bado sijajipanga kabisa kuzaa.
Hapana, usiseme umri wako ni mdogo. Sawa Lena, kwa sababu kama tayari umeweza kupata ujauzito, maana yake tayari unaweza kuwa mama, usiogope.
Daktari, au umepima vibaya, urudie tena uangalie vizuri.
Hapana, hatujapima vibaya na vipimo vyetu viko sahihi. Vimeonyesha kwamba wewe tayari ni mjamzito.
Kwani siwezi kuitoa hiyo mimba?
Hapana, wala usijaribu kufanya hivyo. Kuna madhara makubwa sana katika kutoa mimba. Kuna kufa, lakini ujue hicho kiumbe kesho kinaweza kukusaidia nini. Unasikia Lena? Wala usiwaze kabisa kwenye akili yako kutoa mimba.
Daktari, mimi sipo tayari kwa sasa hivi, naomba basi unisaidie.
Hapana, mimi nakushauri uzae na ulee, kwani kulea sio shida wala sio gharama kubwa.
Lakini kuna riski kubwa kama utatoa mimba. Utapoteza maisha, utafurahi kupoteza maisha ngali bado wewe ni kijana, taifa linakutegemea. Lazima ulikubali na lazima ulifanyie kazi. Sikushauri kabisa katika kutoa mimba.
Sawa, nimekuelewa.
Aya, asante.
Binti, samahani.
Shikamoo babu.
Marahaba, hujambo eh?
Sijambo.
Habari za huko nyumbani?
Nzuri.
Wazima?
Si wazima, tunamshukuru Mungu.
Amina. Mama yenu yupo lakini?
Yupo.
Kweli?
Kweli yupo.
Nilimkuta kwenye jumba langu chini huko bovu linalala wahuni. Sasa nikaona huyu mama huyu watamfanyia mambo mengine. Eh? Ndipo mfungua tu ye huyo.
Kwani alikuwa amefungwa?
Hii.
Huwa najitahidi kumwangalia. Ila kwa siku hiyo nadhani alinitoroka. Huenda nilikuwa nimetoka kwenda kumtafutia chakula. Ndo akanitoroka, ila wanajitahidi kumfunga.
Sasa, kwani uko peke yako? Kuna mtu mwingine akosa kukusaidia mkawa wawili angalau?
Nina dadangu, lakini dadangu hana msaada wowote.
No. Sasa wewe peke yako utamweza kweli?
Najitahidi hivyo hivyo.
Hai, sasa jameni, mumsaidieni jameni huyo mama.
Ndio babu, tunajitahidi.
Mujitahidi jameni, mumsaidie.
Dada hana msaada wowote.
Mumsaidie jameni. Mama bado tunampenda.
Najitahidi.
Haya, asante.
Lakini babu tunashukuru.
Amina.
Tunashukuru kwa kumfungua, maana wewe usingetokea kumfungua, sidhani kama tungempata akarudi nyumbani.
Sijui.
Nashukuru sana babu.
Asante. Ungemwona tu ya Mungu ni mengi. Mumsaidie jameni.
Sawa, nashukuru.
Asante.
Haya.
Wasalimie.
Haya, sawa.
Haya.
Dada samahani.
Nini tena?
Samahani, huo ukoko nitauchukua.
Maana nataka niweke maji ili sufuria liloe uoshe vyombo vizuri.
Nitauchukua tu, hata hiyo shilingi 500 usiponipa ya kuosha vyombo, ila unipe ukoko.
Ah, okay sawa, acha mimi nikuachie kazi. Ile nachotaka tu sufuria langu liwe safi.
Hamna, nitauchukua na sufuria nitaliosha kabisa.
Basi sawa, kazi ni kwako. Kwa hiyo mimi nakuachia.
Sawa, usiwaze.
Vipi mzima?
Mzima, karibu.
Asante. Mamako yupo?
Yupo. Ila hata usijali, yupo amelala.
Kaia.
Yupo chumbani kwake huko.
We, mamako alivoko mkali vile, aje anikute hapa.
Ni vile tu hujamzoea ila sio mkali sana kama unavyofikiri.
Kaia, mamako ni mkali unajua? We nidanganye tu.
Kweli? Amelala hata usiwaze.
Sawa. Lakini mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani?
Ijumaa tutoke basi.
Ijumaa. Unataka twende wapi?
Popote tu, hata Eko, Bunena au unaonaje?
Bunena au Eko? Tani Point je?
Afu kabisa. Turn Point nilikuwa nimepasahau, huwezi amini. Unajua Turn Point ni pazuri.
Sijui twende Tani Point.
Basi tutaenda huko.
Tutaenda lakini ngoja niangalie kama mama akisafiri tutaenda, asiposafiri sidhani kama nitaweza kutoka.
Basi poa, utaniambia mapema ili nijue, ili niwaambie hata wakina Ana na wakina Asha.
Nitakutumia message.
Ili tuwe wengi, twende.
Usijali.
Au unaonaje?
Hilo limeisha.
Miisha hii. Lakini kwanza shoga yangu usinione hivi nacheka. Unajua nina shida.
Shida gani?
Hivi unajua kama mimi ni mjamzito?
Ha? Mjamzito tena? Na ujauzito ni wa nani?
Bora hata umeniuliza. Yaani mimi mwenyewe hapa nipo sielewi hata huo ujauzito ni wa nani.
Du, yaani Juma, Sijui Onyango, Mr. 98, yani wote haujui hata mmoja aliyokupa ujauzito.
Yaani hivyo unavyoongea, mimi hapa nipo sielewi ni wa nani yani.
He, Mungu wangu. Kwa hiyo inakuwaje?
Yaani mimi hapa mpango nilikopo nao nataka niitoe, lakini hao wote hao nataka niwaambie wote kwamba na ujauzito ili wote wanipe hela. Au unaonaje?
Usitoe mimba, mimi nakushauri. Kitu pekee cha kukusaidia bora uende uzae tu. Kutoa mimba kuna madhara makubwa. Kwa hiyo unaweza ukajiletea matatizo. Ni bora uzae.
Kwa kweli mimi sitaki hata kuelewa. Yaani mimi nataka tu niitoe basi.
Usifanye hivyo hivyo, unajua tunaweza tukakupoteza muda wowote. Angel alivyotoa mimba, sasa hivi hatupo naye tena. Lakini pia mimba ina madhara mengine. Wanaweza wakakugundua ukakamatwa, ukafungwa kwa sababu ni mauaji pia. Mimi naomba usinihusishe. Yaani usije ukajaribu kufanya hivyo. Mimi naomba usinishirikishe. Yaani mimi nitakusaidia, tuangalie mtu mwenye uwezo. Uache nikwambie, tuangalie mtu mwenye uwezo. Umpe hiyo mimba ile, uzae, ukishazaa tutajua cha kufanya. Mimi nakuunga mkono. Ukazaa mtoto, nini? Acha nikwambie mimi nakwambia ukweli.
Endelea mama. Hivi sinilisha kuzuia urafiki na huyu nani Lena huyu? Wewe unanisikia? Kwa hiyo wewe ndio mama ushauri, aende afanye mambo yake kule, wampachike mimba huko. Kwa hiyo wewe ndio unakuja kumpa ushauri hapa. Eh? Na wewe sisha kuzuia urafiki na mwanangu, lakini mnanitakisha nini? Kwa hiyo unazunguka huko unafanya mambo yako, unayaleta kwa mwanangu ndio akushauri. Wakati unabeba hiyo mimba alikuwa anakushauri. Si nishakuzuia urafiki na mwanangu wewe? Eh? Kwa hiyo matokeo yako wewe ndio umekuwa mshauri wake. Yeye aenda afanye mambo yake apate mimba, wewe ndio unakuja kumshauri hapa. Umeshafanya mambo yako umerukaruka wewe, umerukaruka ukaona ulete ujinga wako nyumbani kwangu. Sasa nakwambia hivi Lena, kuanzia leo, yani huu mguu wako ukikanyaga hapa nyumbani kwangu, au wewe nikikuona uko na Lena, ndio utanitambua kama mimi ni mama au mimi ni nani. Wewe una shughuli za kufanya mpaka uje utoe ushauri wa mimba hapa. Una watoto wangapi? Kwa nini msishauriane kwenda shule, kwenda chuo? Ingia ndani kafanye kazi zako. Naomba uondoke nyumbani kwangu. Nikirudi nikakukuta ndio utanitambua mimi ni nani.
Mama tulia basi, kula taratibu. Kula taratibu basi. Mwisho ukabwe. Kula taratibu. Mama, tulia basi. Tulia. Tulia, nakupa. Usione nimekufungia ndani. Ni kwa sababu nakupa usalama wa maisha yako, afu inabidi nitoke nende nikutafutie chochote kitu. Kama unavyojua sasa hivi sina msaada. Dadangu nilikuwa namtegemea ameishia kwa wanaume, hana habari na wewe. Subiri, subiri, nakupa mama. Mama subiri basi.
Wa Michael. Yes. Nakuja sio muda mrefu. Kwa hiyo baadaye. Haya. Poa. Vipi?
Poa.
Mbona hujajiandaa?
Kujiandaa kufanya nini?
Si unaenda kwenu?
Kuondoka kwenda wapi? Naenda kwetu.
Kwa hiyo wewe unataka kukaa hapa?
Umesahau nilikwambia jana usiku au?
Kuhusu nini?
Kwa unaondoka naenda wapi? Yaani umesahau nilivyokuambia kwamba na ujauzito au?
Yeah. Kumbe ujauzito. Kwa hiyo mimi unaniambia ujauzito, mimi ndo baba wa mtoto?
Ndio. Sisi ulisema nikibeba ujauzito wako utanioa au sio wewe?
Sikiliza nikwambie bwana. Mimi sio baba wa mtoto, wala mimi huo ujauzito wako siujui. Wewe una uhakika gani kwamba mimi naweza nikampa mtu ujauzito? Nakuuliza, una uhakika gani kwamba mimi naweza nikampa mtu ujauzito?
Huu ujauzito ni wako. Humu ndani sitoke kwa sababu uliniambia nikibeba ujauzito wako utanioa. Sasa unataka niende wapi?
Na nani akuoe mimi?
Wewe hapo.
Naomba usinipigie kelele. Ujauzito ni wangu, umeupima DNA. Wewe umenichukua mimi damu kujua ujauzito ni wangu. Wewe hujui watu wangapi tunatembea na wewe. Kwa unataka kuniambia kwako mimi niko peke yangu? Nisikize nikwambie kitu. Wewe sema, Onyango, naomba unisaidie, naomba msaada nikatoe hiyo mimba. Sasa unaanza kuniambia mimi ujauzito. Ujauzito umeambiwa mimi na uwezo wa kumbebesha mtu nini? Kumpa mimba mimi? Na uwezo gani mimi? Wewe ushanipima? Tumeenda kupima. Tunaona uliniambia utanioa. Nikwambia nitakuoa. Hayo ni tunakuwa tunaangalia jinsi gani. Unajua nyinyi msipodanganywa hamtoi kile tunachokitaka. Kwa lazima tuwapige sound na nyinyi mtoe, alafu ila kwenye mimba mimi simo.
Kwa hiyo mimi nafanya nini sasa?
Kwa hiyo nini? Unaongea nini? Sema cha kufanya, mimi nitakusaidia tu. Nikusaidie wewe pesa uende ukatoe ujauzito. Sio mnakuja kutupiga watu hasara hapa. Shika hela yako. Nipe simu yako. Umenisave nani?
Angalia mwenyewe nilivyokusave.
Sasa naona vinyota nyota hapo unaniambia nini?
Tunajua mwenyewe au?
Okay. Ashika. Kuanzia leo usinipigie simu. Usinitumie message.
Kwa hiyo umefuta namba yako kwa sababu gani?
Alafu nisikilize. Wewe nenda ukapambane na hiyo mimba yako. Usije ukanitaja wala ukahusika kwa kitu chochote, na ndio maana nimefuta namba yangu. Sio ukanitafuta kuanzia leo. Nenda ukapambane na hali yako. Mimi simo. Sio, umenielewa?
Kwa hiyo leo ndio amekuwa hayo.
Nisikilize, leo imekuwa hayo vipi? Wenzako wanatumia akili kule wangu na mimba. Na mimba. Eh? Mbona unajilinda vipi? Mimba yako alafu unakuja kupigia watu kelele. Hebu toka, ondoka hapa.
Yaani kwanza hela zenyewe ndo hizi. Eh?
Sasa kilichokuleta hapa ni nini?
Ama kweli wanaume wa siku hizi hata mjielewi.
Hivyo viazi ambavyo vimeharibika weke pembeni. Na nyie vyakula nanunua ndani hamtaki kula. Yaani nasafiri mpaka navikuta. Vingine vimeharibika eh?
Kimeharibika hivi.
Ah, hicho kilichoharibika achana nacho.
Si unaona kama hivi.
Mpaka vyakula vinaanza kuharibika sasa. Sasa ngoja nikwambie kitu mwanangu.
Ndio.
Mimi usione nakufokea au nalalamika kuhusiana na rafiki yako. Mimi nakupenda. Au nataka uharibikiwe na wewe maisha yako.
Hapana.
Mimi nakupenda, maana ukiharibikiwa na mimi naharibikiwa pia. Alafu nitakuwa nadhalilika hapa mtaani. Nataka uniaibishe. Angalia rafiki yako sasa hivi ni mjamzito, ulikuwa unampa ushauri pale. Unaona? Nakumbuka.
Ndio.
Hata mimba aliyempa mimba hata ajui. Ana wanaume wengi. Na unataka uwe kama yule dada eh?
Hapana. Hapana.
Nataka uniaibishe hapa mtaani, nikose pa kupita. Mimi nahangaika na safiri, nafanya biashara ili mpate kula, msome. Matokeo yake mniletee mambo ya ajabu ajabu kama yule rafiki yako. Kwa hiyo mimi sitaki nikuone na yule binti Lena, tabia zake sio nzuri. Tena kweli nimekumbuka. Hivi yule mama yao alikuwa chizi, si mwenda wazimu, mama yake Lena alishapona.
Bado ni kichaa.
Sasa wanaishije kuhusu kula maskini na yule mama alivyo hivyo?
Yaani pale kila mtu anajitegemea. Labda mdogo wake Lena ndo anahangaika anampelekea mama yake chakula, anaenda anaosha vyombo huko. Akipata hela anamnunulia mama yake chakula anampelekea.
Lakini Lena hajihusishi na hayo mambo.
Hapana.
Alafu mwisho wa siku ndo rafiki yako kipenzi. Sasa hapa nagundua hata mimi mwisho wa siku naweza nikaumwa hapa nimelala, ukanitelekeza ndani kama Lena alivyomtelekeza mama yake, nikaja kutaabika humo ndani, si ndio?
Hapana.
Haya, fanya haraka ukachemsha hivyo viazi tule.
Umekuwaje dada? Niambie basi. Niambie basi umekuwaje dada? Nini damu tena? Dada, damu umetoa wapi? Niambie damu zinatoka wapi? Pole, umekuwaje?
Mdogo wangu, naomba unisamehe sana. Najutia sana kwa yote nilowafanyia wewe na mama yangu. Naomba sana unisamehe. Nimewatenga sana wewe na mama. Nimekuwa nikimtenga mama sana. Nilikuwa nikikuona wewe kama mjinga ulivyokuwa ukimsaidia mama. Wewe ndio ulikuwa ukipambana naye mara kwa mara. Naomba sana unisamehe mdogo wangu. Nimejuta vya kutosha. Nimetambua thamani ya mtu mwenye moyo mzuri. Bila wewe mimi nisingefika hapa mdogo wangu. Naomba sana unisamehe. Nakuomba sana, japo sina uwezo wa kumfuata mama nikamwomba msamaha, lakini naomba sana unisamehe mdogo wangu. Nakuomba sana. Bila wewe mimi nisingekuwa hapa. Maumivu yote niliyopitia, wewe ndio umekuwa ukihangaika na mimi. Najuta. Hapo mwanzo nilikuwa nikikuona wewe mjinga ukihangaika na mama, ukihangaika naye huku na kule, lakini leo hii ndo nimetambua thamani ya mtu mwenye upendo kwa wenzake. Nakuomba sana unisamehe mdogo wangu.
Dada, nilikuwa nakuambia kila siku kuwa uliokuwa ukiyafanya haukuwa sawa, haukuwa sahihi kabisa. Yule ni mama yako, amekubeba tumboni miezi 9 akakuzaa. Sasa hivi yupo kwenye ile hali, ulikuwa unamfanyia mambo ya kinyama, mambo ya kikatili, utafikiri sio mama yako. Ulikuwa unakosea sana dada. Wakati mama anaumwa yuko kwenye hali hiyo, alikuwa anatutegemea sisi, lakini dada ulinitenga. Nilibaki mwenyewe, niliteseka mwenyewe. Ulitunyanyasa sana. Ulikuwa unakosea dada. Fikiria leo limekupata hili, kesho litakupata lipi? Huwezi ukamfanyia hivyo mzazi wako na ukabaki salama. Hiyo haipo. Sawa, leo umeniomba msamaha mimi, naweza nikakusamehe. Mama unaweza ukamfuata ukamwomba msamaha. Kwa ile hali aliyokuwa nayo, anajua kipi. Ulimfanyia mambo mengi mama. Umemtesa mama, umemfanyia mambo ya kinyama. Na hii yote inayokupata ni laana ya mzazi. Mama alituzaa yeye akamaliza. Ilibidi tuwe naye kila hatua. Lakini wewe ulituacha. Ukaona wanaume ni kila kitu kwako. Aya, ulikuwa unayafanya yote hayo. Si ulikuwa unategemea mimba? Sasa kwa nini umeitoa? Dadangu, fikiria. Unasikiaga watu wakitoa mimba wanakufa, wanapata madhara. Sasa we dadangu ukifa mimi nabaki na nani? Fikiria mama yuko kwenye hali hiyo. We ndo dadangu naye kutegemea, ndo niye baki naye. Unakufa mimi nakuwa kwenye hali gani?
Nimetambua thamani yako. Japo sina uwezo wa kumfuata mama kumwomba msamaha, lakini naomba mnisamehe sana. Nimeshajuta vya kutosha. Naomba unisamehe sana mdogo wangu.
Mama, kunywa maji basi dawa iteremke. Acha mimi ndo nakunywesha. Acha basi mama, mimi ndo nakunywesha maji. Haya, kunywa, kunywa.
Ana, usihangaike mdogo wangu, chakula tayari hichi hapa nimeshakileta.
Chakula? Dada, umeleta chakula?
Nimeleta chakula.
Asante sana dadangu. Hivi ndo unavyotakiwa, tumpende mama, tumuonyeshe upendo. Aya sawa, ngoja kwanza ninawe afu nimlishe, si ndio?
Hata usipohangaika, nitamlisha tu mwenyewe, wewe umehangaika naye sana.
Aya sawa. Tulia mama, tulia basi. Tulia. Tulia mwanao akulishe. Tulia basi.
Mama tulia basi nikulishe.
Tulia mama ule.
Mama tulia basi nikulishe. Mama tulia basi. Mama. Mama tulia basi nikulishe.
Ana.
Mama basi tulia na wewe.
Mama tulia basi nikulishe.
Tulia.
Ana, vipi mbona umenishika hivi Ana?
Mama.
Mbona umenishika hivi, nimekuaje?
Mama.
Eh?
Mama.
Nini Ana?
Mama.
Eh?
Pona.
Mama. Mama umepona?
Mama, unaniona?
Nakuona mwanangu, vipi umekuaje?
Mimi ni nani kwako mama?
Ana, mtoto wangu umekuaje?
Elena, mama amepona.
Umekuaje?
Mama amepona. Mama niangalie mimi ni nani kwako mama?
Umekuaje mwanangu? Mbona umenifunga?
Mama hapa tuko wapi? Tuko wapi mama hapa?
Si nyumbani kwangu hapa. Umekuaje? Umekuaje mimi mnanitania hivi mpaka mnanifunga kamba jamani?
Elena, mama amepona. Duniani kuna tiba zote, lakini ni tiba moja tu imeshinda zote. Upendo ndo tiba kubwa, na upendo kutoka kwa Mungu. Ona Dalena leo kumlisha tu mama chakula, mama amepona.